Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametembelea na kukagua maeneo mbalimbali ya mkoa huo na kuagiza kuboreshwa kwa baadhi ya maeneo ili kujenga taswira nzuri ya nchi kuelekea mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika utakaofanyika Januari 27 na 28 mwaka huu kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Baadhi ya maeneo aliyotembelea ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, stesheni ya treni ya Magufuli na ukumbi wa JNICC, ambapo amesema mpaka sasa maandalizi yamefikia asilimia 70. Aidha, Chalamila amewataka madereva na wamiliki wa malori yote yanayopaki katika hifadhi ya barabara kabla ya tarehe 20 Januari kuyaondoa haraka ili kuweka jiji safi, huku akitoa wito kwa wafanyabiashara kuanza kufanya biashara masaa 24.
Lakini jambo jingine tumezungumzia masuala ya parking za malori. Barabara yote hii ya Nyerere Road kabla tarehe 20 au ifikapo tarehe 20 hakuna lori hata moja litakaloruhusiwa kupaki kando kando ya barabara na kwenye hifadhi ya barabara hizi, barabara za TANROADS na hata barabara za TARURA. Na kwa mantiki hiyo TANROADS pamoja na TARURA na mamlaka zingine zote zihakikishe zinakuwa very serious katika kuhakikisha malori yote hayapaki kando kando ya barabara, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakuwa ni kuleta uchafu katika mji kuliko adhima nzuri ya kiuwekezaji katika nchi. Naomba nirudie, malori yote kabla ya tarehe 20 au ifikapo tarehe 20 yote yawe na parking zao maalum ndani ya yards zao, lakini sio nje, kwa sababu njia hizo zitakuwa tayari ziko kwenye maboresho makubwa kuhakikisha viongozi wetu wa nchi wanapita.
Mkutano huo utahudhuriwa na wakuu wa nchi, mawaziri, wadau wa nishati na taasisi za fedha, na kauli mbiu ya mkutano huo ni kuharakisha upatikanaji wa nishati Afrika wenye malengo ya kuwaunganishia umeme watu wa barani Afrika milioni 300. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Kwa niaba ya Isaac Chiwangu, Ismaili Kawambwa, jina langu ni Shununa Haji.